Wanunuzi wa Afrika wamekusanyika katika maonyesho ya 136 ya uagizaji na uuzaji wa bidhaa China almaarufu maonyesho ya Canton ambayo yanafanyika Guangzhou, kusini mwa China. Wanunuzi hao wamevutiwa na bei nafuu na bidhaa bora za Kichina huku wakitafuta fursa mpya za ushirikiano wa kibiashara. Maelezo zaidi ni katika makala yetu kuhusu Ifahamu China. Tazama.
Yakiwa na kauli mbiu kuhudumia maendeleo ya ubora wa juu, kukuza ufunguaji wa ngazi ya juu, maonyesho haya ya kibiashara yenye historia ndefu yanafanyika kwa awamu tatu kuanzia Oktoba 15 hadi tarehe 4 mwezi Novemba, likiwa na waonyeshaji zaidi ya 30,000 wanaoonyesha bidhaa mpya milioni 1.15. Kama mshirika mkubwa zaidi wa biashara wa Afrika kwa miaka 15 mfululizo, China imependwa sana na wafanya biashara wa Afrika. Maonyesho ya Canton yamekuwa yakitumika kama jukwaa muhimu la kuwezesha uhusiano huu. Kwa wastani, maonyesho matano yaliyopita ya Canton yamekaribisha takriban wanunuzi 14,000 wa Afrika kuhudhuria binafsi, huku takriban 95,000 wakishiriki mtandaoni. Miongoni mwa washiriki wengi ni Fadila, msanifu majengo kutoka Nigeria, ambaye anahudhuria maonyesho haya kwa mara ya kwanza. Hapo awali ilimbidi kushirikiana na wasambazaji bidhaa kutoka maonyesho haya, lakini kuhudhuria binafsi kumemwezesha kuona kwa karibu bidhaa nyingi zinazotolewa na kupata fursa ya kujichagulia yeye mwenyewe bidhaa anazotaka.
It's better for me to see and touch and feel, then I collect contact, I buy, I do business with them.
Alipoangalia bidhaa nyingi zenye kuvutia zilizotengenezwa China zinazovutia katika maonyesho hayo, Fadila alisema anathamini sana muundo na ubora wa bidhaa za Kichina zilizoko kwenye maonyesho.
I think it's the concept. It's different. There's something about it. It's different, the design and the texture, the feel, the material.
Alisema uzoefu wake katika maonyesho ya Canton umevuka matarajio yake, hata kuyapa alama 100 kati ya 100 na kusema amepata mawasiliano na uhusiano wa kibiashara muhimu.
The expectation is very high. From 0 to 100 is 100. When I came, I was very impressed and I was very happy to be here because I'm making contact, I'm getting to meet people, getting to see ideas that I've never thought of. So it's giving me opportunities to sort of like create businesses even back home.
Mgeni mwingine kutoka Nigeria, mnunuzi anayeitwa Aldine, pia aliangazia uwezo mkubwa wa soko na bei nzuri zinazopatikana.
Prices individually, they're actually fair compared to if you have to buy from Europe, it's cheaper to buy from China.
Akiwa amehamasishwa na kile alichoona kwenye maonyesho hayo, alisema kwamba anatarajia nchi yake nayo itumie fursa zaidi, akitamani nchi yake ipanue biashara na China na kuendeleza maendeleo bora.
Personally, I want to see my country grow like China is growing. So if they open, my people will get work, job to do, you understand? And we now strengthen our cooperation between Chinese government and Nigerian government.
Maonyesho ya Canton yalianzishwa mnamo mwaka 1957 na hufanyika mara mbili kwa mwaka. Maonyesho haya yanachukuliwa kuwa kipimo kikubwa cha biashara ya nje ya China, kwani si tu yanakusanya bidhaa mpya, teknolojia na huduma, bali pia hutumika kama jukwaa la kubadilishana mawazo mapya.